Zote za maisha yangu.
Gongo lako na fimbo yako vinanifariji mimi. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Hakika,
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi,
nitakaa,
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Oh, hakika,
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Oh, hakika,
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Oh, nitakaa,
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Tunakusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Karibu kwenye toleo jingine ambayo tunakutana kwa ajili ya kuliombea taifa letu. Nawe pia unaweza ukaombea taifa lako mahali popote ulipo. Jina langu ni ndugu Alfred Muthomi, nimeokoka, ninampenda Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nitawapa rafiki zangu nafasi wakaweze kukusalimia na kujitambulisha, kisha tutaendelea na toleo sawasawa na mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Amen. Kwa majina ni Makena, nimeokoka, nampenda Yesu na kukaribisha sana katika huduma ya siku ya leo. Amen.
Amen. Jina ni Eric Bondeti Lukusa. Yesu ni Bwana wa maisha na Mwokozi wa maisha yangu. Tunawakaribisha leo tuzidi kushiriki pamoja na uwepo wa Mungu ukawe nasi. Asanteni sana, karibuni.
Haleluya. Katika Marko Mtakatifu sura ya 10 nayo mstari wa 26 na 27 tunapata maneno haya. Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 26 na mstari wa 27. Yesu anaongea na wanafunzi wake. Nao wakashangaa mno, wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Maana yote yawezekana kwa Mungu. Mungu Baba, tunashukuru kwa sababu katika wewe na kwa wewe yote yanawezekana. Kuwepo kwetu hapa ni kwa sababu ya neema yako, nasi tunaamini kupitia neema yako yote yanawezekana. Tunazidi kulitia jina la Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Tunazidi kutamka mema juu ya taifa hili sawasawa na jinsi unatupatia kusema, e Bwana, kwa Roho wako Mtakatifu, kwa maana tunajua yote yanawezekana.
Tunaomba Bwana ukaweze kumhudumia kila anayejiunga na sisi katika kuombea taifa letu, na ukamzawadi sawasawa na tamko lako mwenyewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Katika mambo haya yote, pokea utukufu wote e Bwana, pokea utukufu wote e Bwana, na nguvu na adhama, katika jina la Yesu tunaomba na hata kushukuru. Amen. Amen.
Nina haja nawe, ewe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Nina haja nawe, ewe kaa nami na maonjo haya hayaumi Yesu. Oh, nakuhitaji vivyo niwezeshe, niwezeshe Baba, niwezeshe Mwokozi, nakujia Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia.
kila saa,
Nina haja nawe, ewe kila hali, maisha ni bure, uli mbali. Nina haja nawe, ewe nifundishe na ahadi zako zifikishe Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo
kila saa,
niwezeshe Mwokozi, nakujia Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia. Nina haja nawe, ewe mweza yote, ni wako kabisa, siku zote. Nina haja nawe, ewe mweza yote, ni wako kabisa, siku zote. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia. Oh Yesu, Niwezeshe, niwezeshe Baba,
Nakujia.
Oh Yesu,
Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa.
Niwezeshe, niwezeshe Baba,
Niwezeshe Mwokozi, nakujia.
Niwezeshe,
Niwezeshe
Mwokozi, nakujia.
Haleluya. Tunashukuru kwa sababu ya uhakikisho ya wokovu. Lakini neno ambalo tumeweza kufungua nalo siku ya leo linasema jambo ambalo ni la kutisha. Inasema haiwezekani kabisa kwa mwanadamu kuokoka. Haiwezekani kabisa. Nitakusomea mstari ule kisha tutaendelea. Mstari huu ulikuwa katika Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 26 kuendelea 27. Yesu akawa anaongea na wanafunzi wake, wakamuuliza, ni nani basi awezaye kuokoka? Ni nani awezaye kuokoka? Kumbuka, ukiweza kusoma story vizuri, palikuwa na yule aliyemjia Yesu akamwambia, nimetii amri zote, nimezitii amri zote. Lakini Yesu alipomwambia ya kwamba akauze mali yake, akaona ni vigumu sana, na akaenenda zake huku kichwa na uso umeinama. Wakashangaa sana, wakamuuliza. Ule mstari wa 26 unasema, wakashangaa mno wakimwambia Yesu, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawajibu akawaambia, kwa mwanadamu haiwezekani kabisa. Haiwezekani kabisa kuokoka kwa mwanadamu, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Tafakari, haiwezekani kuokoka. Wengi wetu kwa kweli tunasema sisi ni wokovu. Na tulipoanza ibada hii niliweza kujitambulisha nikasema mimi ni fulani na fulani na nimeokoka, na nimeokoka. Yaani kwa binadamu haiwezekani. Wewe unanisikiza pengine ni mara yako ya kwanza, utajiuliza na huu wokovu unapatikana namna gani? Nataka twende pamoja maandiko ambayo yamenukuliwa na Tito ama Titus, ile sura ya 2 na mstari wa 11. Tito 2 sura ya 2 mstari wa 11. Neno la Bwana linasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Maana neema ya Mungu iwaokoaye wanadamu wote imefunguliwa. Ninaposoma andiko hili ninahisi alinipatii translation ama alinipatii translation nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Inasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu. Lakini ukisoma kwa tafsiri za Kiingereza inasema the grace of God that brings salvation. Kwa hiyo sio neema inaokoa, bali neema inaleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema inayoleta wokovu imefunuliwa. Neema inayoleta wokovu imefunuliwa. Na imefunuliwa kwa nani? Imefunuliwa kwa watu wote. Inamaanisha inawezekana sawa sawa na jinsi na mpango wa Mungu Baba, inawezekana kila mmoja akaokoka, kila mmoja ambaye neema hii imefunuliwa. Lakini mpendwa, nataka nikusemeze jambo ambalo nimelitafakari na nikaliona ni jambo ambalo hata kwangu sikuweza kuliona kwa jinsi ama kwa style ama kwa ango hii. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema yani, maana neema inayoleta wokovu imefunuliwa. Kumaanisha kila aliyeokoka aliokoka kwa neema, na ni sawasawa kabisa, na kila atakayeokoka ataokoka kwa neema. Kwa hiyo neema ni nini? Neema ni mtaji ama capital ama investment. Neema ni uwekezaji ambao Mungu amewekeza kwa ajili ya wanadamu wote ili waweze kupata wokovu. Mungu amewekeza, ameinvesta ili kila mtu atakayepokea neema hii anaweza sasa kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema ni investment. Neema ni investment ya kwamba kila mmoja atakayepokea, Mungu amewekeza, kwa sababu tumeona haiwezekani kwa mwanadamu kuokoka. Haiwezekani, ila kwa Mungu yote yanawezekana. Basi Mungu alichokifanya ni aliweka mikakati, na mkakati aliyoweka ni kwamba alifunua neema ya wokovu. Akawekeza, akafunua neema ya wokovu. Neema hii haitambui jinsia, haitambui kabila ama rangi ya mtu yeyote. Neema hii ipo na iko imefunuliwa kwa kila mtu. Neema hii ni investment ambayo Mungu ameweka ili kila mtu apate kuokoka, kila atakayeipokea, kwa sababu ni kwa neema umeokoka. Lakini nataka utafakari. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa kimwili, unapochukua hela ama fedha zako na kuwekeza kwenye biashara, unawekeza na jambo moja, unawekeza mradi, baada ya muda fulani upate faida, upate profit. Hakuna mtu anawekeza tu bila makusudi yoyote. Unawekeza ili kusudi upate profit. Kwa hiyo Mungu anapowekeza kwa neema, profit ama faida anayotegemea kupata ni kwamba sisi ambaye amewekeza kwetu tutaipokea, na baada ya kupokea neema hii tutapokea wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kila mtu anapota neema hii, sio kila mtu anaipokea neema hii, sio kila mtu anaipokea. Ningetaka kukupatia mfano. Kama ungekuwa uko na kiu ya maji, ya kunywa maji, alafu nikukabidhi maji kwenye glasi, itabidi ukapokea glasi ile ili uweze kuyapokea maji ambayo ninayokukabidhi. Hauwezi kupokea maji bila kupokea glasi. Hata hivyo hautakunywa glasi, utakunywa maji yaliyo kwenye glasi. Ndivyo ilivyo na wokovu. Unapopokea neema, neema haikuokoi, ila neema ina wokovu ambao ndio ambayo Mungu amewekeza ndani yake ili ikusaidie. Glasi inakusaidia kukamata na kuchukua maji ili uyanywe na uweze kukata kiu chako. Neema nayo inakusaidia kupokea wokovu ambao Mungu ameuandaa. Lakini nataka urudi pamoja na mimi. Unapowekeza, kwa sababu tumesema neema ni mtaji Mungu ameutoa, amewekeza. Unapopokea unatarajia faida. Kwa hiyo faida isipopatikana kwa jinsi ya kimwili, tunafunga biashara, inakwisha. Lakini jinsi ilivyo kwa Mungu, Mungu ni mwenye subira kubwa. Mungu ana subira kubwa, anasubiri. Kiingereza, lugha ya Kiingereza inasema ni yuko long suffering. Anasubiri muda mwingi sana ili sisi ambao amewekeza neema tuipokee neema hii na tuweze kuokoka. Kila mtu, Mungu anatamani kila mtu apokee neema hii na akaweze kuokoka, lakini wengi hawataipokea. Na Mungu atadai, ako na madai juu ya kila mmoja wetu kwa sababu ya neema aliyowekeza. Mungu ni investor na atadai profit. Atadai. Ulipokea neema ya wokovu, uko wapi wokovu wako? Ulipokea neema ya wokovu, utasema Bwana sikupokea. Neno linasema neema imefunuliwa kwa wote, wote, hakuna aliyesalia. Uko wapi wokovu wako? Mungu atakuuliza wewe, uko wapi wokovu ambao ulipokea kupitia neema ile ambao niliwekeza kwa ajili yako? Uko wapi wokovu huo? Ni madai ambayo Mungu muumba mbingu na dunia ako nayo juu yako na juu yangu. Aidha umepokea ama haujapokea, hiyo sio swala. Swala ni kwamba utakapoipokea neema hii utafanya nayo nini? Wokovu utaupokea pamoja ama utaukosa? Ndio uwekezaji wa neema. Wote sisi wote ni wadeni wa neema. Tuko na deni kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya neema. Jambo la kwanza ni kwamba kama uliokoka, Ulipopokea neema ya kuokoka, je, uko wapi wokovu? Jambo la pili, ulipookoka umezalisha nini? Mungu hajakuokoa tu kwa sababu inakaa vizuri kuokolewa. Mungu anatuokoa ili tufanye mambo fulani kwa ajili ya ufalme. Umezalisha nini? Iko wapi faida? Wengi tutakumbuka ya kwamba wale walipopewa talanta 5, mwingine 3 na mwingine 1. Baada ya muda mwekezaji alitegemea kuna faida. Kuna faida atakayoipata. Wengine ni sawa, tumeokoka, umeshapokea wokovu kwa neema, lakini unazalisha nini kwa neema hiyo? Mungu atakudai wewe, ataitisha. Mungu atauliza, umeokoka miaka 25, ni kipi umekifanya na neema ya wokovu? Umepokea wokovu kupitia neema, ni kipi umekifanya? Ni kipi umekifanya kwa ajili ya ufalme? Nimekupatia investment kubwa ambayo inaitwa neema. Kwa Kiingereza wanasema grace. Ninapotembea ninasikia Wakristo wengi wanasema ni neema ya Bwana, ni neema ya Bwana. Inapaswa uwe mwangalifu. Mungu atakudai wewe. Mungu atakuuliza, hii neema ulifanya nayo nini baada ya kuokoka? Je, kuna hatua ulipiga ama ulisalia pale pale? Ndiyo neema ya wokovu. Kwanza kabisa uweze kupokea wokovu wa Bwana. Jambo la pili, uweze kuzalisha makusudi ya Mungu aliye hai katika ardhi ya waishio. Watu waweze kumjua, watu waone utukufu wake. Wapi? Hapa hapa duniani. Na ndio maana tuko hapa siku ya leo. Tuko hapa siku ya leo. Neno la Bwana katika Yohana ule mstari wa 17 inasema neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Kristo. Kwa hiyo neema ipo. Upendwa, neema ipo. Ishawa kuja tayari, usisubirie kwamba kuna neema nyingine itakuja. Neema ipo. Kristo ashaileta. Mungu ashafanya investment yake, ashafanya, ashawekeza. Je, wewe na mimi tutafanya na nini? Tutafanya nini na neema hii? Tutafanya nini na neema hii? Utaniambia, mchungaji, nimeokoka, nilipokea neema nikaokoka. Vizuri, vizuri, hongera sana, hongera, hongera, umeokoka na kweli utafika mbinguni. Lakini utakapofika mbinguni usimame mbele ya kiti cha hukumu, kwa sababu neno linasema hukumu itaanza ndani ya nyumba ya Bwana. Bwana atakuuliza, investment yangu faida iko wapi? Neema niliyokuokoa nayo ilikuwa na nguvu ya kukuwezesha kufanya mambo makubwa. Ninakirie, niandikie ni mangapi ambayo umefanya. Niandikie ni mangapi ambayo umefanya. Ni vizuri uliokoka, ninafurahi. Mungu atasema, Kristo atasema. Lakini baada ya kuokoka ulipiga hatua nyuma ukaendelea na maisha yako ukijua mimi niko sawa, ama ulisema kwa neema hii nitaingia, nitakuwa mfanyikazi. Neno linasema wafanyikazi ni wachache. Nitakuwa mfanyikazi. Nitafanya kazi namna gani? Nitafanya kazi kwa neema. Nitafanya kazi kwa neema. Kwa neema. Neema imefunuliwa. Nitafanya kwa neema. Kila mmoja wetu ni mdeni. Uko na deni ya neema. Watu wengi wanapenda kusema ni neema. Nataka nikutahadharishe, unaposema neema, unasema ninaingia kwenye deni, ninakubali Mungu amewekeza, na akiwekeza atadai faida. Atadai faida alichowekeza. Alichowekeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiku wa leo ama siku ya leo, yule ameokoka na yule hajaokoka, sawa sawa, neno hili ni la kwake. Neno hili ni la kwako kama jinsi lilivyo neno la kwangu. Ninajua nitasimama mbele ya Mwokozi Yesu Kristo, mbele ya Bwana wangu na Mwokozi, na nitawajibika, nitawajibika. Neema niliyokupatia, neema niliyokuaminia, umeifanyisha nini? Ni ombi langu Mungu anisaidie ya kwamba niendelee kukua, Neno linasema kutoka nguvu kwenda nyingine, kutoka utukufu hadi mwingine. Namna gani inawezekana? Kwa sababu ya neema, neema ya wokovu. Nimeokolewa na ninazidi katika viwango vya wokovu. Wokovu hauko kiwango kimoja peke yake. Tuliona ya kwamba wokovu huu ni mkubwa. Wokovu hauko katika kiwango kimoja. Ninakualika utafakari mambo haya. Haujaokoka, neema ipo. Utakaposimama mbele za Bwana useme, Baba, sijaokoka, utaulizwa kwa nini neema ilikuwa. Neema atashuhudia, sema nilikuwapo, hakunipokea, hakunipokea. Kwa hiyo hakuweza kuokoka. Alafu Mungu atahukumu sawasawa na jinsi mwenyewe atakavyohukumu, katika haki na katika kweli, katika haki. Na pengine uliokoka lakini ukabaki pale pale. Hata wewe neema itakudai. Mungu atadai, ako na madai juu yako kwa ajili ya neema yake, kwa ajili ya neema yako. Tafakari mambo haya. Tutarejea baadaye baada ya wimbo mmoja, kisha tutaomba. Tutaomba. Kumbuka pia tunaombea taifa letu. Tutaomba. Ni jukumu mojawapo ni kwamba wewe na mimi tuombee taifa letu. Ni madai ambayo Mungu atakuwa nayo juu yetu. Lakini nashukuru umejiunga na sisi, na kwa hiyo tunaendelea kwa kadri ya neema Mungu aliyotupatia, tunaendelea kuombea na taifa letu. Tafakari mambo hayo, alafu turudi baadaye kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo tuweze kuomba.
Hakuna Mungu kama wewe, wajulikana kuwa una nguvu. Mbingu na nchi, hakuna mwingine wa kuabudu, wewe ni Baba yangu. Hakuna Mungu kama wewe, wajulikana kuwa una nguvu. Mbingu na nchi, hakuna mwingine wa kuabudu, wewe ni Baba yangu. Sijaona,
Sijaona
Mungu kama wewe, sijapata tena kama wewe. Hakutakuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Sijaona, ona Mungu kama wewe, sijapata, oh, tena kama wewe.
Sijapata
Hakutakuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa,
ni wewe pekee.
Kwa neno lako mbingu na nchi ziliumbwa, na vitu vyote vinavyojaza ulimwengu vyasujudia uwezo na nguvu zako, wa kupewa sifa zote ni zako Bwana. Sijaona,
Sijaona
Mungu kama wewe, sijapata, oh, kama wewe.
sijapata
Hakutakuwa, Hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Sijaona,
Sijaona
Mungu kama wewe, sijapata,
Sijapata
tena kama wewe, hakuja kuwa, kuja kuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Sijaona,
Sijaona Mungu kama wewe.
Sijapata, sijapata tena kama wewe, hakuja kuwa,
Kuja kuwa,
hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa,
ni wewe pekee.
Hakuja kuwa, kuja kuwa, hakuja kuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa,
ni wewe pekee. Kutakuwa,
Hakutakuwa, hakutakuwepo
wa kuabudiwa,
ni wewe pekee. Oh, hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Oh, uweponi mwako kuna amani. Napenda nikae nawe Bwana.
Uweponi
Uweponi kuna
amani.
Napenda nikae nawe Bwana. Uweponi mwako kuna amani. Napenda, napenda mimi nawe
Bwana.
Uweponi mwako, uweponi mwako kuna amani.
Napenda, napenda,
Napenda nikae nawe
Bwana. Napenda nikae nawe Bwana. Napenda nikae nawe Bwana. Uweponi mwako, uweponi
mwako kuna
amani.
Bwana, kwa sababu mara nyingi tumepokea neema yako, lakini hatujaitumia, hatujaendelea na kuwekeza jinsi wewe umewekeza ndani yetu. Bwana, tumepokea neema yako na imetutosha tu kusema tuko na neema. Baba, unatamani tuendelee na neema hii, unatamani neema hii tusaidie Bwana, lakini mara nyingi tunasema tu tuko na neema, lakini hatuna jambo la kuonyesha. Tunaomba uturehemu sawasawa na wingi wa rehema zako katika Kristo Bwana wetu. Tunaomba utusamehe kama taifa. E Bwana, umewekeza pakubwa sana, neema yako umeimimina na haujapima. E Bwana, neema yako imefunuliwa kwa kila mmoja, na kila mmoja anaweza akaipokea na kupokea wokovu uliouleta pamoja na neema hiyo katika Kristo Yesu. Lakini tazama Bwana, siku ya leo tuko ndani ya maangamizi kama taifa. Siku ya leo mambo yanasambaratika, mambo yanakwenda mrama. He Bwana, hakuna ambaye anaweza akasema niko sawasawa kabisa, ila Bwana ni kwa huruma zako tu tungali tuko hai na umetuweka salama. Taifa letu e Bwana, umemimina neema ya ajabu, lakini hata kuweza kupambanua yale ambayo yamo ndani ya moyo wako Mungu tumeshindwa kupambanua sawa sawa na nyakati. He Mungu, tunaomba uturehemu. Wengine wetu wamepokea neno lako na neema ya kuendelea kuomba, lakini hawajazalisha neno hilo e Bwana, wakazaa na upepo, kwa sababu hawajatumia neema uliowapa na kuingia katika mahali pa kuzalisha. Hawajazalisha e Bwana. Wengine wamepokea neno lako, neema yako, na bado wako kwenye dunia hawajaokoka. Baba, siku ya leo tunaomba neema, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako kwa kila mmoja aliyepokea neema na kuipuuza na kuipuuza na kutokuifanyia kazi, kutokuifanyia kazi. Tunaomba rehema zako kwa ajili ya taifa letu Bwana, tunaomba rehema zako. Wengine uliwapa nyadhifa za uongozi na ukamimina neema kwa ajili ya kuongoza, lakini Bwana wakaingia kwenye viti na hawajaongoza kwa hofu ya Mungu ndani ya mioyo yao, hawajaongoza kwa haki Baba, hawajaongoza kwa haki. Wameingia pale wakaruhusu ufisadi ukawa ndio unawapatia wosia, wakaruhusu tamaa za mioyo yao zikawaongoza. E Bwana, hawana hofu kabisa, hawajatumia neema. Ukawapa neema ya kuongoza, lakini neema hii hawajaitumia. Wengine umewapa neema Bwana, neema ya kusimama kwenye madhabahu yako, lakini hawajahubiri neno la kweli, hawajahubiri ufalme wa Mungu, hawajahubiri ya kwamba Kristo yuko karibu anarudi. Hawajatayarisha mioyo ya watu wako Bwana, hawajatumia neema hii. Wametumia neema hii kuvutia na sadaka, wametumia neema hii Bwana na kujenga na majumba makubwa, wametumia neema hii Bwana na kununua magari. Neema yako umewekeza kwa ajili ya wokovu, haujawekeza kwa ajili ya manyumba na magari. Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya wote wasimamao kwenye madhabahu na kupuuza na kutumia neema yako vibaya. Tunaomba uturehemu kwa pamoja, tunaomba uturehemu Bwana, tunaomba turehemu. Wengine ukawapa neema wakawa na wazazi, ukawabariki na watoto, lakini watoto wakapotelea kwenye ulimwengu kwa sababu hawakulea sawasawa na neema uliowapa e Bwana. Watawajibika sawasawa na neema uliomimina Mungu wetu. Lakini siku ya leo tunaomba rehema zako e Bwana Zilizo nyingi, rehema zako e Bwana zilizo nyingi. Ni kwa sababu ya rehema zako bado hatujaangamia. Tunaomba rehema zako kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu. Tunaomba rehema zako Mfalme kwa ajili ya kila mzazi ambaye hakuchukua na jukumu ya kwake na kulea watoto. Neno lako linasema unatamani kizazi cha watu ambao ni wataua, godly offspring, godly offspring. We did not raise a godly offspring. Tumekuwa busy na tukatumia neema yako vibaya, tukaitumia. Tunaomba siku ya leo turehemu, Baba wetu wa mbinguni, uturehemu Bwana, uturehemu kama taifa, turehemu kama viongozi, turehemu viongozi wa taifa hili, turehemu Bwana, turehemu viongozi uliowapa neema ya kuongoza, viongozi wanaohudumu kwenye madhabahu yako Baba, ukawapa neema ya kutangaza neno lako. Tunaomba rehema na huruma na msamaha wako katika Kristo Yesu. Wengine Bwana wako umewapa neema ya kuwa wafanyikazi ili ufalme wako ukaendelee, ili kazi yako isije ikachelewa kuendelea mbele. Lakini hela walizozipata kwa neema Baba, wameendelea kujenga za kwao, ila nyumba yako haijajengwa, ila wajane hawajaangaliwa, watoto yatima bado wanakulilia e Bwana, na neema umeshatoa kwa ajili ya mahitaji yao. Wale umewapa neema hawajaangalia yatima wala mke ambaye hana bwana, mjane. Tunaomba rehema kwa ajili ya wafanyikazi, wanabiashara ambao wamechukua neema yako wakatajirika na wakasahau ufalme, wakasahau ufalme wako Bwana, wakasahau ufalme, wakasahau neno lako. E Bwana, linatuambia ya kwamba wewe ni mwingi wa rehema na neema. Tunakuomba kwa mara nyingine ukaweze kutumiminia neema. Tunakuomba Bwana uturejeshe. Daudi akasema, unitazame ndani ya moyo wangu, iwapo kuna njia zilizopotoka niregeshe, niregeshe kwenye njia za umilele, njia za utakatifu. Baba, tunaomba kama viongozi, regesha viongozi kwenye njia za kuogopa Mungu, regesha viongozi kwenye njia za kuongoza na haki, righteousness and justice. Tunaomba Bwana, wale wote umewaaminia neema, hamasisha tena mioyo yao, hamasisha tena mioyo yao, ili Bwana uwekezaji huu upate faida, upate faida. Asante Mungu Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Asante.
Asante Yesu. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Unastahili Yesu kuabudiwa, Kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Oh, unastahili Yesu kusujudiwa.
Ah, unastahili. Nikiziangalia mbingu ni kazi ya mikono yako, vinavyoonekana na visivyoonekana. Nani kama wewe Mungu wetu? Hakuna wa kufanana nawe, milele na milele hautashindwa.
Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Baba.
Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Ah, unastahili.
Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa.
Unastahili Yesu kusujudiwa. Ah, unastahili.
Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Ah,
Unastahili.
Waibrania 12 na mstari wake wa 15. Waibrania 12 na mstari wake wa 15. Nasoma kwa nakala ya Neno Translation. Angalieni sana mtu yeyote asiikose neema ya Mungu, na kwamba shina la uchungu lisije likachipuka kwa kuwasumbua na watu wengi wakakatiwa kwa kuwasumbua na watu wengi wakatiwa unajisi kwa. Sehemu ya kwanza inasema angalieni sana mtu yeyote asiikose neema ya Mungu. Wewe uliyetusikia umepata neema, umeipokea neema ambayo imefunuliwa na Mungu kupitia Roho Mtakatifu kwetu. Nataka tu nikuulize, kwa sababu kama umeipokea neema hii, tuko hapa kuhakikisha usiikose. Tunaitangaza waziwazi, usikose neema, usikose neema, kwa sababu ukiikosa utawajibika. Na pia wewe umeipata, bado kuna madai, utawajibika kwa kiwango kingine. Lakini sehemu ya kwanza ni kukipata. Kama uko hapo na unasema nimefunuliwa neema hii na nimepokea, niko tayari kumpokea Bwana Yesu. Neno linasema ya kwamba kweli na neema zilikuja kupitia Kristo. Kwa hiyo ukimpokea Kristo ndipo unapata neema ya wokovu ambayo imefunuliwa kwako, unaokoka. Yesu ndiye Mwokozi. Yesu ndiye Mwokozi. Kama utasema nimepokea neema, niko tayari kumpokea Mwokozi, ninataka niombe pamoja na wewe. Nataka niombe pamoja na wewe, kisha tutafunga. Kisha tutafunga. Sema, Bwana Yesu, asante kwa sababu ya neema ya wokovu. Nimeipokea Sawasawa na jinsi imeandikwa. Nimeipokea kwa imani. Nimepokea neema hii, nimepokea neema yako na kwa imani ninapokea wokovu. Nimepokea neema yako na kwa imani ninapokea wokovu. Nisamehe dhambi zangu zote na uniokoe. Karibu kwenye moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi, na unijaze na Roho Mtakatifu ili nikutumikie siku za maisha yangu yote. Na nitakuombea. Ni asante Mungu Baba wetu kwa wana wako hawa ambao wamepokea wokovu wako ndani ya Kristo Yesu kwa imani. Watunze kupitia Roho wako Mtakatifu hata siku ya mwisho tutakapokutana mbinguni na kukusujudia kwa pamoja na kukuabudu na kusherehekea. Na ni katika Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Amen.
Amen. Umbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, acha nikushukuru. Ee Baba, umenisaidia nifike mahali nimefika. Bwana wewe ni Ebeneza maishani mwangu, ninataka
Ebeneza
nijengwe juu yako, ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu
la pembeni,
nakutamani sana,
jiwe langu la thamani, nakuhitaji sana. Oh, Ebeneza, jiwe langu,
oh, Ebeneza,
Ebeneza, jiwe langu,
ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, ninataka Ebeneza ijengwe
jengwe juu yako,
jiwe langu la pembeni, nakutamani sana,
jiwe langu la thamani,
nakuhitaji sana. Oh,
Ebeneza, jiwe langu,
oh, Ebeneza,
Ebeneza, jiwe langu,
hey, oh,
Ebeneza, jiwe langu,
ah, ni kwa neema ya Mkombozi, ni neema sikustahili, ni neema ya Mkombozi, ni neema sikustahili. Oh,
nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
ah, eh, ah, nimefanyika oh, oh, ah, Ni neema ya Mkombozi, ni neema sikustahili. Oh, ni neema ya Mkombozi, ni neema sikustahili.
Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki,
ah, nimefanyika ah, nimefanyika
Fanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
Ni neema ya Mkombozi, ni neema, sikustahili,